Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Sianza naye kule. Ukitaka mtoto awe na discipline ya kujisimamia huko chini, lakini ukimsubiria juu atakuwa mzigo. Wazazi, mmenielewa? Hawa hapa hawa. Hawa hapa hawa. Hawa wakianza kiburi usikawize. Tuna aina tofauti za fimbo. Kama ni kadogo sana, mimi wa kwangu naanza kuwachapa akiwa na mwaka mmoja. Hawa. Bakola ya kwanza huwa na introduce 1 year. Kuna mtoto mwaka mmoja hapa? Huyo ana mgani? Miezi 6, bado. Mwaka huyu? Eh? Mwaka mmoja yeye. Kama haka hapo. Aka nakachukua kachelewa. Kakifanya ujinga ujinga anambia wewe. Wewe. Kwa hiyo anakuwa haelewi nini lakini ndo na introduce hivi. Anaona kama kuna kitu kinamwashawasha hapo. Kwa hiyo anaanza kujua kwamba huku duniani kuna vitu vingine ukiguswa navyo vinawashawasha. Anaanza kuijua fimbo mapema. Alafu akiongezeka naongeza. Kwa hiyo katika vifaa vya malezi ya watoto, mojawapo ya vifaa ambavyo mimi navitunza ni fimbo. Kwangu fimbo sio ya kwenda kutafuta kuchuma. Mimi sichumi fimbo. Fimbo ni kama vile ndani lazima kuwe na sufuria, lazima kuwe na vijiko, lazima kuwe na vikombe ndani ya nyumba. Fimbo pia ni moja. Juzi juzi huyu mwanangu huyu aliokota fimbo, sijui katoa wapi, akaja nayo. Kaniletea, baba, hii hapa hii, ikahifadhi kwa sababu unajua nahifadhigi fimbo. Nikamwambia ya nini? Akasema hii mtu akifanya kiburi hii unamchapa. Alafu nikaichukua nikatupia tu pale mezani. Akaja akaiokota kwamba mbona sijaitunza? Baba, mbona hii umeiweka hapa hujaipeleka kule? Hata wao wanajua. Na akikosea akiniona naelekea uelekeo fulani, anaona oho, leo hapa kimeumana. Malezi. Kwa hiyo watoto lazima wawekwe katika mfumo ambao utakufanya ile dream ya maono yako itimie. Kwa sababu kuna wakati utafika kila kitu kinaenda vizuri, kinachokusumbua ni watoto tu. Watoto ndio imekuwa mzigo, utampelekea nani? Kuna aina ya watoto huwezi kupeleka kwa shangazi, huwezi kupeleka kwa mjomba, hakuna anayemtaka mwanao. Hata tu kwenda kutembelea kwamba leo anaenda kutembea kwa shangazi, hawataki. Shangazi hataki na watoto wake hawataki. Tabia. Na ni nani alichangia? Mzazi. Alishindwa kucontrol hii mamlaka, ikabaki na mtoto badala ya kuja kwa mzazi. Na jambo la tano au la ngapi? La nne, family interaction. Kiwango cha familia kutumia muda pamoja kimeshuka au kimeongezeka? Lazima kuwe na muda ambao wewe na watoto you spend time together. Utakuwa na muda mama na baba na watoto. Sio kila siku baba anaenda kivyake kazini, mama anaenda kivyake kazini, watoto wanaenda kivyao shuleni. Mkikutana Jumapili, Jumamosi, Jumapili ni kanisani na kurudi nyumbani. Hakuna family together. Family interaction hamna. Ili uweze kutimiza maono yako vizuri na maono ya familia, family interaction. Kama inawezekana kuleni pamoja. Ukirudi kazini usijichungie peke yako, kaa na watoto. Watoto wape freedom ya kuwa na wewe na kukufaidi. Na unaporudi nyumbani watoto wako waweze kukufurahia. Malaki sura ya 2 mstari wa 14. Malaki 2:14. Maandiko yanasema, lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako, uliyemtenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Kwa hiyo tukumbuke agano la ndoa na familia. Tuliaga kwamba tutakuwa wanandoa wazuri na tutalea watoto wazuri, watoto wa kimungu watakaomletea Mungu utukufu. Na ya mwisho ambayo nitaishia nayo leo ni tathmini ya huduma yako, maono ya huduma yako. La kwanza, huduma yako inapanda au inashuka? What is your ministry?
Do you know your ministry? Watu wengi hawajui vipawa vyao. Kwenye ibada ya kwanza nilikuwa nawauliza watu vipawa vyao kama wanajua huduma zao. Nikasema mimi sijui. Mtu amefika miaka 50, miaka 60 bado hajui huduma yake ni nini, kipawa chake ni nini, hajui. Na wengi bado hawajui. Kwa hiyo nikaamua siku moja nitakuja hapa kwa sababu ninalo somo la kanuni za kutambua na kuibua vipawa na karama zako. Ujue huduma yako ni nini, kipawa chako ni. Kwa hiyo tunasema la kwanza, tathmini juu ya huduma yako imepanda au imeshuka. Mbili, kiwango chako cha mvuto kwa watu, the power of attraction, kimeongezeka au kimepungua? Kipawa chako watu wanakifurahia, huduma yako watu wanaifurahia, karama yako watu wanaifurahia, au umekuwa kituko? Ukianza tu kuongea watu wote wanalala, hakuna anayekusikiliza. Kama ni kazini, ukishaingia tu kile unachokishika kila mtu anakuona you are trash. Tatu, nguvu za Mungu katika maisha yako binafsi na kihuduma. Kiwango cha nguvu za Mungu kinashuka au kinaongezeka? Zamani ulikuwa katika huduma yako, katika kipawa chako, kama ni ukiimba unasikia watu wanalia, ukihubiri unasikia watu mguso. Ukipita tu barabarani, huduma yako watu wanasema jamani, hebu imba tuimbie, hebu ongea, hebu tuhubirie. Kinashuka au kinaongezeka? Fanya tathmini. Nne, kiwango chako cha kujitoa, your commitment to your ministry, kujitoa kwako, kiwango chako kinaongezeka au kinashuka? Bado unafanya huduma kwa kujisikia mwenyewe au kwa kulazimishwa au kwa kuhimizwa? Ukiona unakuja kanisani kwa kulazimishwa, unaimba kwa kulazimishwa, unatoa kwa kulazimishwa, you have no commitment. Kiwango chako kwa Mungu kimeshuka. Usitoe kwa lazima, usiimbe kwa lazima, usitumike kwa lazima. Tumika kwa moyo wa kupenda. Tukimaliza ibada hapa, kama wewe ni mhudumu, unasikia ndani mwako kwamba aise, ibada imeisha, tunaanza kukusanya viti, tunaanza kuvipanga. Sio mpaka ipigwe tangazo. Jamani, mbona mnakimbia? Wewe Erasto, wewe mbona ubebi gita? Alafu unajificha ficha nyuma ya speaker huko wasikuone. Erasto yuko wapi? Atasema, da baba, naona safari hii wiki hii umenikomalia. Kwa hiyo anasema usifanye kwa kulazimishwa. Yaani wewe mwenyewe jitume. Be committed. Maono yoyote yakipata mtu ambaye ni committed, yanasonga mbele, yataenda mbali. If you are committed to your ministry, ukajitoa kweli kweli, hakuna kushindwa. Mahali ambako patakuwa na mlima mzito, unasema hapa siwezi kupanda, mtu mwenye commitment anapanda. Mtu aliyekusudia kujitoa anavuka. Kama ni mwalimu, watoto walioshindikana kabisa wanasema huyu mtoto huyu ni wa kurudisha tu nyumbani, hawezi, hana akili. If you are committed, utang'ang'ana na yule mtoto mpaka siku moja atakuwa mwenye akili. Yuko mtoto mmoja watu walimshindwa, kila mwalimu alimshindwa. Alafu dada mmoja akamchukua, akasema ni mwalimu, akasema nipeni mimi huyo mtoto nikae naye. Akaanza kuchukua muda wa wenzake, wakiondoka wote anabaki naye, anamfundisha aelewi, rudia, anaandika makorokocho. Lakini dada alikomaa naye, alikomaa naye mpaka akambadilisha yule mtoto, akaanza kuwa na akili. Unajua mtoto alikuwa anaitwa nani? Billy Graham, mwinjilisti wa kimataifa, amefariki juzi. Billy Graham, mmoja ya washauri, amewashauri marais wote mpaka Obama. Aliyekuwa mshauri wake wa kiroho ni huyu mwinjilisti anaitwa Bill Graham. Lakini historia yake inasema alipokuwa mtoto Alikuwa hana akili darasani. Walimu walikuwa wanamfundisha wakamshindwa. Mama mmoja akamchukua dada mmoja akasema, niachieni mimi, nitamlea, nitamsaidia. Leo hii ni mshauri wa marais, ameshauri marais, amehubiri dunia nzima. Ukienda kule North Carolina ana center kubwa haijawahi kutokea. Ana scholarship. Kuna wachungaji wengi, alitengeneza huduma ya kusapoti wachungaji wasome degree, masters na PhD kwa hela zake. Ana foundation kubwa. Wachungaji wengi Tanzania hapa wamesoma kwenye kupitia hela za Billy Graham. Wanaokwenda Marekani sijui kusoma masters, sijui kusoma PhD, wanatumia scholarship za Billy Graham. Wengi. Lakini ni yule yule ambaye alionekana kama hafai, ila kuna mtu alichukua jukumu la kujitoa. Be committed katika maono yako, yatafanikiwa. Na mwisho, ubora wa maono yako na huduma yako unaongezeka au unapungua. Maono yanatakiwa yapande ngazi, ubora uongezeke, sio kiwango cha naenda chini kila siku. Maono yanahitaji ubora, excellence. Na excellence ndio eneo ambalo limewashinda watu wengi sana, hasa watumishi. Sisi watumishi ni moja ya eneo ambalo watumishi wengi hawazingatii ubora. Hapa nazungumzia tathmini ya huduma, ndio maana nasema watumishi. Ubora. Makanisa yetu hayana ubora. Makanisa yetu mengi ni kama magofu. It is good when you start. Kama tunaanza, it's okay. Lakini ikiwa ndo maisha, then kuna tatizo. It's okay tukianza kwenye mabati. It's okay. It's okay tukianza chini ya mti. Lakini sio tuishie chini ya mti. Sio tuishie kwenye mabati. Ubora. Kila kitu tunachokifanya ili maono yetu yaweze kwenda kwenye viwango vya juu, lazima tuweke ubora ndani mwake. Excellence. Ukienda makanisani leo, makanisa mengi, naongea na wachungaji huko nje wanasikiliza. Makanisa mengi, nenda vyooni. Nenda chooni. Sasa mtu kashikwa na haja, yuko kanisani, ibada inaendelea, lakini tumbo ndo limemkorofisha. Hawezi kukaa tena ibadani. Huyo sifa inaendelea, sifa haiwezi kuendelea na yeye yuko pale. Mambo yataharibika. Huyo kashaingia uani. Na ukifika pale uulizi chochote, cha kwanza ni kutekeleza jukumu lililokupeleka pale. Alafu sasa ukimaliza ndio unaangalia huku hamna maji. Unaangalia huku hamna toilet paper. Unaangalia huku hamna hata gazeti. Hata gazeti tu, maana angalau basi maji hamna, toilet paper hamna, angalau kuna ligazeti hapo litafanya mbadala. Itatumika kama njia mbadala ya kutengeneza mazingira. Utatokaje sasa? Hapa huduma ukichungulia huduma hapo unaiona tayari umemaliza. Hata maji yenyewe ya kusukuma hiyo huduma nayo iende hamna. Sasa afadhali hayo maji ya kusukuma huduma ya kwako wewe, unatokaje mule? Na mule kanisani ibada inaendelea. No excellence. Huo sio ubora. Huo sio ubora kabisa. Hivi unafikiri mtu huyo atakuwa na hamu ya kurudi kanisani? Hiyo ndo mwisho. Anasema yasije akanikuta yale. Kwa sababu anatokaje sasa kwa mfano? Anatokaje? Ndio yuko kwenye mazingira hayo. Kisima kile kimejaa, ukichungulia hivi. He! Yeye mwenyewe sasa anajiwekaje vizuri ili atoke? Anajiuliza, sijui nitoe shati hili nilitumie. Sasa nitatokaje kifua wazi? Socks. Sasa kama mdada ana soksi, angalau basi, angalau mwanaume njia ya mwisho kabisa anasema, bwana mimi navua viatu. Anarudi nyumbani, watoto wanamuuliza, baba, mbona soksi moja unayo, soksi moja umepeleka wapi? Hana maelezo, maana alitengenezea mazingira kule.
Excellence. Huduma inatakiwa iwe na ubora, kwa sababu Yesu wetu ni wa ubora. Tusijishushe hadhi kwamba unajua sisi watu wa Mungu mambo yetu hata kama yasipokuwa makubwa. Tunaruhusiwa kuanza chini, lakini tusibaki chini. Tuanze chini twende juu. Biblia inasema tunakuwa utukufu hadi utukufu, ngazi hadi ngazi. Lazima tuboreshe huduma zetu. Amen. Utasoma Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Wafilipi 4 mstari wa 8, maandiko yanasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yaliyo ya kupendeza, yoyote yaliyo ya sifa njema, ukiwemo wema wowote, ikiwepo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Yatafakarini hayo. Hamna mambo ya majani majani hapa. Makanisa leo ni full suti za majani. Limeezekwa kwa majani, ukuta wa huku ni majani, ukuta wa huku ni majani, madhabahu ni majani. Na hiyo ndio mwaka unaona wa pili, wa tatu, watu wamelizika, chini hamna floor, ni vumbi. Umeshawahi kuiona baa ya majani hapa mjini? Umeshaiona baa ya full suti ya majani? Juu majani, pembeni majani, chini majani, kila mahali majani. Ukiona baa hata iwe kichochoroni wapi, itakujulisha tu ile baa ina rangi safi, utaona taa ziko, utaona nenda ingia choo cha baa, utaona tiles, utaona kioo. Hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam, zunguka makanisani, niambie makanisa yenye vioo chooni. Hamna. Hamna. Kioo bei gani? Yote ni ubora. Hamna. Nenda baa yoyote, alafu niambie baa ambayo haina kioo. Mpaka za vijijini zina vioo. Excellence. Kwani kioo nacho kusema hela hamna? Hamna hela kununua kioo? Hamna hela kununua toilet paper? It is lack of vision, not lack of money. Pesa hazileti maono, lakini maono yanaleta fedha. If you have vision, resources will come. Kwa sababu pesa ziko ndani ya vision. Ukiwa na maono, pesa za kununua toilet paper zitakuja, pesa za kuweka maji chooni zitakuja, za kuweka vioo zitakuja, za kujenga jengo zuri zitakuja. Get the real vision. Amen.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.